Sana TV.
Masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Kullu shay'in halikun illa wajhak, Kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wako.
Amin. Ya Rabbi.
Akiwa wewe.
Ya Allah.
Walam tutoa illa biidhnika, na wewe jinsi ulivyo huabudiwi ila kwa idhini yako.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu idhini yako ipite, si tuwe watu wenye kukuabudu wewe. Watuswa fataghfir, Na unaaswiwa alafu uko tayari kusamehe.
Amin. Amin.
Wakrab man shahid, na wewe ndio shahidi wa karibu katika tukio lolote duniani kuliko mashahidi wote.
Amin.
Wa adna hafidh, na ndio mwenye kumlinda mtu kuliko mlinzi yoyote. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah. Masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah, illa billah. Allah, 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 ya Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah, illa ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah, Allah, Allah,
هذا صديقي، هذا درست معه،
درس معه،
Allah, ma sha Allah, hawla wala quwwata illa billah.
سمعنا
Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
أسرتنا من آل
وسيد محمد سقاف،
Allah,
محمد،
نعم،
Allah, Allah,
والده وجده شيوخي.
ما شاء الله.
أنا شيخ.
Allah, ما شاء Allah, hawla wala quwwata illa billah.
وغير هذا
Ma sha Allah, hawla wala quwwata illa billah.
هذا ولده.
أيوة نعم.
هذا ولده.
أيوة نعم. ما شاء الله. وهذه بعض الأعمال التي نقوم بها في
Allah, Allah, Allah,
تطرق إليها الإيمان لنا.
Allah, ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
ما شاء الله. ولكن نظروا حيث لا يصل أحد هناك في القرآن.
Allah, ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
جيد جدا، لأن هؤلاء يخربون القرآن.
Allah, ma sha Allah, hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
طيب، الهمة العالية
بلا همة
إن شاء الله نرسل لكم ابننا.
Allah, ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، وناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم.
Amin. Amin. Amin.
اللهم بجاه رسول الله، وبحق رسول الله، وبمال رسول الله ومقام عظيم، إلا ما غفرت ذنوبنا وسترت عيوبنا ورفعت درجاتنا وباركت في شيخنا وأكرمت الحاضرين والحاضرات
Salawatullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi ya Rab.
وبالقبول عندك يا أكرم الأكرمين.
Amin.
إنا تحت بابك.
Amin.
اللهم مددنا أيدينا إليك فلا تردها صفرا.
Amin.
اللهم إن حاجاتنا كثيرة فلا تخيبنا.
Amin.
اللهم اقض حاجاتنا.
Amin.
اللهم اغفر لموتانا.
Amin.
اللهم بارك في أزواجنا.
Amin.
اللهم بارك في أولادنا.
Amin.
اللهم بارك في بناتنا.
Amin.
بارك في أخلاقنا.
Amin.
بارك في صلاتنا.
Amin.
بارك في توبتنا.
Amin.
بارك في استغفارنا.
Amin.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
Amin. Ya Allah ya Karim. Amin. Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
على هذا التوفيق الذي وفقتموه بحضوركم هذه الجلسات المباركة.
Anasema tumhimidi Mungu kwa taufiki kubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa kuhudhuria vikao vya kheri kama hivi.
وأنتم في هذا المجلس لا تسمعون بأذانكم، بل يجب أن نسمع جميعا بقلوبنا إن شاء الله.
Anasema na nyinyi katika kikao kama hiki hamtakiwi msikilize yasemwayo kwa masikio yenu, bali sikilizeni kwa mioyo yenu.
حدثني الشيخ حفظه الله أن أقواما قد وهبوه بعض أعمارهم محبة في بقاء الخير في هذه الأمة.
Asema kanihadisia shekhe wenu kwamba baadhi yenu wako ambao wametoa umri wao, wamemwomba Mungu umri wao kiasi kikubwa kikatwe, wapewe huyu shekhe wenu ambaye mko naye,
وهذا عطاء ليس ببسيط،
na hiyo ni zawadi ambayo si ndogo kamwe.
لأن أن يعطي الإنسان من ماله القليل فلا بأس،
Mtu kutoa mali yake hata kama ni nyingi, lakini ni ndogo, hicho kitu kidogo sana.
أن يعطي الإنسان من وقته القليل فلا بأس،
Mtu kuamua wakati wangu huu ngoja nimpe fulani nimsikilize ni sawa, lakini ni jambo dogo.
لكن أن يعطي من عمره فهذا صعب وصعب وصعب.
Ama mtu kuamua atoe umri wake, hili ni jambo gumu, tena gumu, tena gumu sana.
هذا ما سماه العلماء بالإيثار.
Hili ndio lile ambalo limetajwa kwenye dini kwamba ni ithari, yani kutoa kitu ambacho we mwenyewe unakihitajia.
وظهر الإيثار في أصحاب رسول الله واضحا
Na hiyo ithari imeonekana wazi katika zama za Mtume wa Mwenyezi Mungu, maswahaba wamefanya hivyo.
عندما كانوا يدورون بالماء على القتلى وعلى الجرحى، فكان أحدهم يقول: اسقي أخي فلان أولا فإنه أحق بالماء، عسى الله أن يحييه به ولا بأس أن أموت أنا.
Ilikuwa sahaba katika vita kajeruhiwa, analetewa maji anywe, anasema anahitaji, lakini anampa mpe mwenzangu ile namuona nahisi kwamba na shida zaidi, anampa yule, hali ya kuwa kwamba yeye ndio mwenye shida kuliko hata yule.
غير المؤمنين بالله لا يؤمنون بهذا،
Wasiomwamini Mungu kama sisi hawezi kufikiria jambo kama hili,
لأنهم لا يصدقون العطاء إلا مقابل شيء.
kwa sababu wao hawaamini kutoa kitu kwamba mtu aweza kufanya hivyo ila awe ana kitu kingine atakacholipwa.
أنا أعرف شخصا بريطانيا كان كافرا،
Mimi namjua mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mwingereza lakini alikuwa ni kafir.
اسمه نوح كلر.
Jina lake ni Nuh Kalam.
نوح كلر هذا جاء سائحا إلى بلاد العرب لينظر كيف حال العرب وكيف هم يعيشون.
Mwingereza huyu alikuja katika miji ya Kiarabu kuangalia hawa Waislamu waishi vipi. Hadhihi da'awat kullaha allati da'awtaha lana nasallallahu an yutiyaka mithla wa ahlak wa insha Allah lan nansakum bi swali dua wa la tansawna antum aidan bi swali dua da'awat.
آمين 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 يا آمين. حفظهم الرحمن، حفظهم الرحمن، حفظهم الرحمن، حفظهم.
Insha Allah lana tughadirun tutoe ruhusa au nikupe kidogo hapa mnakuja. Inshallah wageni wetu kusema kweli katuombea dua kubwa, na tamani lau kama ingekuwa na tafsiri, lakini nikisema ni tafsiri ningetoa ningeharibu mtiririko. Hakuna tunachokitaka hata kimoja, ila kakiomba katuombea biidhnillah. Sasa kwa sura kama hiyo, sisi tumpe ruksa hivi sasa. Sheikh Abdul Hamid, tushukuru sana kutuletea ugeni na tumefanya saidna kula ayama saada bi hudhurikum lan nansakum inshallah, yani nadhumukum fil adadi azakirin. Barakallahu fikum wa alaykum. Tuage nani wewe nani unataka kuchukua hiyo hapo. Tumsalie Mtume, tunaaga kama kawaida kumsalia Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Tunaomba picha pamoja. Alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi. Tunaomba picha pamoja. Wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Hatujapiga pamoja ya kusimama. Sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Muhammad alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad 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 wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad
Wote tunufaike. Nakaomba kwa Kiarabu mambo mengi, Mungu tia maslahi, wema, uchaji katika mioyo ya hawa watu na mawaidha yake mnasikia ya kwamba kila mmoja ajitahidi awe mfuasi wa Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
kwa kumwiga kila alichokuwa akifanya Mtume na yeye afanye vile alivyo, na kwamba hilo litatusaidia kwa sababu tumefanana na Mtume, tufanye matendo yake, basi Mungu atatuweka pamoja naye. Na katahadharisha na hatari moja kubwa sana ambayo ni rafiki uliokuwa naye. Hakikisha kwamba rafiki yako ni yule ambaye anafanana na mawaidha haya yaliyotolewa. Ukiwa una rafiki ambaye ni kinyume chake, basi mtu atafufuliwa na yule aliyempenda. Hapa pana jambo moja dogo la kuweza kulieleza na inaweza kuwa lina mafunzo makubwa. Wewe ile swali ambalo nasema role model wako nani? Moyoni mwako wewe wamuona nani ni shujaa? Nani ambaye unamuona dunia hii kapata? Basi ukiwa kwamba unayemuona kapata sio mtu kama huyu mfano, lakini waona labda mwana michezo fulani ndio kapata sana, basi ujue kwamba wewe uko na hawa watu, unajijua wewe mwenyewe ni mwa wapi wewe. Unaona mwanamuziki ndio mtu bora, basi wewe una matatizo, kwa sababu yule kile kiota kile ni kiota ambacho kinazalisha dhambi, kinazalisha uovu, alafu wewe unamuona kapatia, unamuona ni kapewa. Ya laita lana mithla ma utiya Karuna innahu ladhu hadhin adhim, wasema leti na mimi ningekuwa nimepewa kama alivyopewa huyu Karun. Karun ni kisa cha mtu ambaye katika zama zake Mungu alikuwa amempa mambo ambayo sio kweli hata Mungu maelezo yake aliyotueleza juu alivyompa Karun yashangaza. Wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Nasema tumempa hazina, hazina za mali. Sitaki kusema hizo hazina zilikuwa zina nini, nataka uelezwe ukubwa, funguo za kufungulia hizo hazina. Ukiwapa watu 40 wanyanyue zile funguo wataelemewa. Watu 40 wenye nguvu, Mungu ule kuwa anasema wenye nguvu ni mabavu, zikusanye funguo za hazina zake, alafu waambie watu 40 wenye nguvu wazibebe hawawezi. Yaani ni mali nyingi sana. Qala lahu qaumuhu la tafrah, pale waliposema watu wake, wewe usijifaharishe bana, Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mungu hawapendi watu wenye kujifaharisha wakana kiburi wa kuwadhalilisha wenzao. Akajibu akisema innama utituhu ala ilmin indi. Mfano wa Karuni mwingi sana, kumpima mtu kidunia, kumpima mtu kwa maslahi ya dunia, alafu unamwona mwenye bahati kubwa kwa maslahi yale ya dunia, Hili ni jambo baya sana. Basi ile mali nyingi na ukubwa wake, kama ambavyo ilivyokuwa, fakaraja ala qaumihi fi zinati, yule mtu akaamua siku hiyo kwa ukubwa aliokuwa nao na fahari aliyokuwa nao atoke kwa ajili ya kujionyesha kwa umma wake, watu wa zama zake, kama vile kusema jamani, kesho mimi natoka, basi jikusanyeni, mimi nakuja siku hiyo. Akawaita wote. Basi watu walipoona zile kheri na ule ukubwa kwa vile watu walivyokusanyika na ukubwa ule, ni ukubwa wa dunia. Ukubwa wa akhera anaujua Mungu, hakuna hata mmoja. Ukiona unashangilia, ujue washangilia ukubwa wa dunia. Ukubwa wa akhera hamna anayeujua, kwa sababu hata huyo Abubakar Siddiqi, huyo Umar ibn al-Khattab ambaye kasifiwa hapa, Siku ya kuondoka kwake alikuwa analia kwa kulia kwamba hajui anakwenda wapi. Sasa ukimwona mtu afurahia ashangilia lolote, ujue kwamba ya dunia. Wakasema watu ambao nao maisha yao ya kidunia, eleti tungepewa kama vile alivyopewa Karun, innahu ladhu hadhin adhim. Eleti ningepewa kama alivyopewa Karun, ana bahati kubwa huyo, bahati ya dunia.
Mtumio bwana tabaki sijui shilingi ngapi
Ndio maana mawaidha wetu wakasema tusiangalie katika mali, tusiwe katika ndoto zetu dunia.
kwa kila juu.
Mungu anataka angalia unachokitaka zaidi ni kipi, Mungu ndiye atakupa. Hebu basi akitaka angalie katika moyo unachokitaka zaidi ni kipi, akute kwamba ni pepo ya Mwenyezi Mungu. Basi tukimaliza kisa cha Karun, Karuna akatoka siku hiyo, watu wakamshangilia, akaona kwamba ni mkubwa na nini, fakhri kubwa. Lakini wale wenye kumjua Mungu na watu wa Mungu na vikao vya Mungu kama hivi vinasema kwa jambo lolote linalofanana na hilo, thawabullahi khair, thawabu za Mungu ndio bora zaidi kuliko hicho.
Kwa 200,500.
Jihadharini na kutamani vitu ambavyo sivyo.
Hiyo 10,000
Watamani uwe kama mlevi, watamani uwe kama mtu wa madhambi. Mungu anaweza akakupa hilo ulilolitamani. Fanya kwamba Mungu akuangalia akuone kwamba wewe unachotaka uwe kama walii fulani, kama kitabu hiki. Mashallah, mtoto wetu ametoka safari akatuletea sema kikao ndani yake Mubarak amekuja kutoka safari na nani ameniletea kitabu.
kusafisha.
Naambia baba, tunakuletea kitabu. Nasema ngoja niangalie zawadi alileta, sio kama ameniletea kishaji. Alhamdulillah, kaniletea kitabu, nikamwambia umepatia kitabu. Sasa humu kuna maneno kwamba mtu kikao chochote kama hiki, kama we ni mlezi wako, taja miujiza ya wale watu wema ili uwatamanishe wawe kama yule. Taja matendo mema kama hivyo alivyotueleza hapa juu ya kwamba alimwambia mtu alimwambia, sasa angalia, huyo naye mtu wa Mungu, nachunguza nani nimpe kazi yangu, nimekuona wewe. Haya, wewe unataka nikupe, naomba mwambie Mungu aniongeze umri wangu. Haya, unaona mambo hayo, naomba Mungu aniongeze umri wangu. Naanzaje? Mimi ni sifuri na wewe umesema una mwaka mmoja. Basi Mungu naomba uchukue sifuri yeye ambayo mimi Mungu weka mbele, sio nyuma. Sijui inawekwa wapi, inawekwa mbele ya moja ili iwe 10, huyo awe na miaka 10. Na kweli Mungu akampa miaka 10. Sisi mioyo yetu ikiwa safi. Kabla sijasema hayo, yule Karun maskini aliangamizwa akazamishwa, kwa sababu yasemekana Karun alipofanya hivyo akajiona ni mkubwa sana, na ilikuwa ni zama za Musa. Basi akaona amfanyie dhulma, kwa sababu hela afanye chochote. Leo kama una hela unaweza kuwaendesha watu wa dunia utakavyo. Basi akamtafuta mwanamke akamwambia, sema Musa akatembea na mimi, na huyu ni mtoto niliozaa kwake. Basi watu wakakusanyika, Musa kwamba kazini kazini. Basi akamletea yule mtoto. Musa akamwambia yule mwanamke na yule mtoto waseme wenyewe. Yule mwanamke akataja, hapana, nimedanganywa kwa hela, ndio maana akasema hivi, sijatembea na wewe. Basi Musa alikuwa ni mtume mwenye hasira, alikuwa ana ghadhabu, kwa sababu katika ghadhabu zake ni ile hata alipomkuta mtu wa kabila lake aonewa, katika kumsaidia alitupa ngumi moja tu, mtu akadondoka akafa. Sasa alikuwa ni mtu jabari. Inasemekana hata malakul mauti alipokuja kutaka kuchukua roho yake, yeye anakwenda, yeye yuko kwenye kazi ya kuhudumia watu, ndio mbona unanipa tabu bwana, unasumbua. Akampiga ngumi, akamtoboa, akamfokoa jicho, jicho lile likapofoka. Azraili akaenda kwa Mungu Israeli, malakul mauti, akamwambia mja wako kanipasua bwana, kaniumiza jicho. Wako umenituma kwa kazi yako, lakini Unamwona alivyonifanya. Akamwambia basi nenda kwa Musa akamwambie akiweke mkono wake katika ngozi ya ng'ombe, afa akishaweka mkono wake juu ya ngozi, vinywelea vya vitakavyokuwa vimefunikwa na mkono wake vikihesabiwa vile, nitamuongeza miaka kama hiyo aendelee kuishi. Kaja yule mjumbe akamwambia Musa kwamba umeongezewa umri, ilikuwa utofe leo, lakini Mungu kwa hivi ulivyofanya kumpigia malakul mauti, umeongezewa umri idadi ya vinywelea vilivyofunikwa na mkono wako. Akasema alafu baadaye, baada hapo itakuwaje? Na baada hapo itabidi ufe. Kama basi nife sasa hivi. Roho yake ikachukuliwa pale pale, elimu kubwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Musa kwa sababu alikuwa na hasira, aliamrisha baada ya kumuona yule Karun akafanya kitu kama kile. Na wakati mwingine hata kama hizi zawafaa watu ambao waliokuwa na kibri katika hii dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa nguvu kama hiyo, lakini Mungu atujalie tuwe na kabuli kama hiyo, lakini tusitumie kabuli hiyo ila mahali ambapo panatakiwa.
Amin.
Basi Mtume Musa akasema ndivyo alivyofanya. Nani akasema hivyo? Akasema huyu hapa Karuna ndio aliyemtuma. Basi pale pale akasema ardhi mmeze Karuna. Ardhi ikameza Karuna, akapotea, hakuonekana tena. Watu walivyo hawakosi maneno, si mnajua na maneno binadamu, hata leo hii yapo, mnajua mwasikia. Basi akasema, wakasema wale watu, kamzamisha ili hadithi mali zake asichukue. Akasema la, Mungu nakuomba gorofa, manyumba yote na hazina zilizoko duniani zinazonasibishwa na Karuni zote zimezwe. Zikamezwa vitu vyote, hazina zake, mali zake. Haya, msemeni sasa, wasema nini tena? Ikazama vyote. Mungu akasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamzamisha yeye na jumba lake chini ya ardhini kutokana na kibri na jeuri aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusidanganyike na dunia, ndugu zangu. Mungu akituangalia moyoni, kila mmoja wetu aone kwamba kumbe huyu anataka pepo kweli. Mpaka akatuambia katika madaki, kwa nini hamfikirii siku yako ya kufa? Fikiria hii siku kutana vipi na Mungu, ipange. Na kama wewe ndio katika wale ambao unaweza kujikuta tu umekufa, basi ujue kwamba wewe una matatizo, wewe wa kidunia. Mwambie Mungu. Mtume akiomba hivyo na waja wema akiomba hivyo, Mungu, mimi naomba siku hiyo iwe hivi iwe hivi. Na mmoja katika wanadarasa wetu hapa ambaye kafariki miaka mingi, tumepokewa, yeye akiwa anakaa huku kunaitwa nini, nitapakumbuka nitapataja, kabla hujaenda hujafika njia ya kwenda Chanika huko Kigogo, ndio namkumbuka. Na bwana alikuwa sio yule, huyu mwingine nataka kumzungumza hapa sio Tatu Shabani, lakini nataka kumzungumza hapa ni mwingine ambaye nilikuwa habari zake. Mungu alipofika siku ya kutoka kwake roho, ile roho yatolewa, akasema, akasikika anasema, kwa sababu machungu alikuwa makali. Sasa Mungu, vipi bwana, kwa nini ndivyo tulivyoagana? Mbona unakwenda kinyume na tulivyokubaliana? Tulikubaliana roho itoe polepole, lakini naona sasa itoa kwa nguvu, inakuwaje? Hala, basi roho ikaanza kutoka polepole mpaka akanyamaza pasina machungu wala makelele yoyote, maana kwamba alikuwa na mazungumzo na Mungu wake. Mungu, mimi nataka siku nikifa iwe hivi. Mungu, mimi nataka siku nikifa iwe hivi. Hata huyu aliyetueleza Sharifu hapa kwamba mume wangu mbakia mwaka mmoja, kaambiwa, na hilo mimi nishakuliona hata hapa darasani tueleza, sema nitaficha kidogo. Kuna mwenzenu mmoja aliwahi kuona usingizini kwamba amebakiwa na siku 40, kama 40. Sasa zile siku akawa anazihesabu, ifuka katikati akanambia, bwana, mimi naona kwamba nimeoteshwa kwamba hapa imebakia wiki moja na kufa, ndivyo nilivyooteshwa. Mimi nikaona kama ndoto ya utani, lakini Ikawa tumesafiri naye sehemu, tuko tumesafiri naye kwa kuna hizi azima ambazo naziandaa, dua za hifdhi ambazo naziandaa, na labda tu ili kurahisisha iweze kueleweka vizuri, ni mmoja katika wake niliyowahi kuwaoa. Sawa. Sasa ikawa ananihesabia, unajua nimefuata tena, ameambiwa zibaki tatu siku, lakini sasa tukasafiri, tukawa tumekwenda Ziguani kwetu. Sasa kule Ziguani kwetu kule kama mwijuavyo Tanga na Handeni yenyewe aina mambo. Sasa kwenda kule nikachukua kile kijiazima, nikamwambia hiki hebu kiweke. Sasa akakiweka sijui kwenye sidiria yake, nikaenda kule. Sasa kuingia kwenye ile kule, zile siku zikaishia tukiwa tuko kule, zimeisha siku ya tatu. Sasa mimi ndio naota sasa, naota wamekuja watu wawili, wameingia dirishani, wamepitia dirishani hapo, wamesimama. Mmoja kaja, mmoja mkubwa, yani kiongozi kakaa kwa nje, kamtuma wewe nenda kachukue. Basi akaingia. Sasa alipoingia yule mtu namuona kaingia, na kama nilivyowaambia huyo ni mtu ambaye amepata bahati ya kuwa mke kwetu, kwa tuko pamoja. Alipoingia akajaribu kama afanye kitu, namuona sasa anataka achukue roho yake. Sasa kila kijaribu ashindwa, kila kijaribu ashindwa, akatoka akamfuata yule, akamwambia bwana, nimetaka kutoa ile roho, lakini kuna kile kitu amekiweka hapo. Yule bwana akamwambia kuna kitu anacho pale. Akamwambia ah, kweli hata mimi nikiona yule mkubwa nje, hatutoweza kutoa roho yake huyo, labda kile kiondoke. Sasa amtuma yule mfanyakazi wake, kamuombe yule aliyoko kando yake akubali. Bila yeye kukubali aliyekiweka kile pale, huyu hatuwezi kutoa roho yake. Akaja kuniomba, niko usingizini, nikakubali. Kukubali, wakawa wanaingia kutoka, akili ikaniambia usingizini, wakatalie kabla hujaamka. Uko usingizini, wakatalie kabla hujaamka. Ukiamka huja wakatalia, huyu anakufa. Nikaambia hapana, msichukue roho yake. Nikaamka. Kuamka nikamuuliza, wewe zile siku ulizoniambia zimebaki ngapi? Akasema leo ndio ilikuwa ya mwisho. Akasema Allahu akbar. Sasa sisi tuna Mungu, sisemi nikisema sisi kusudii mimi, na kusudia sisi Waislamu waumini wa Mungu. Mungu katuwekea siri nyingi sana na katupenda mno mpaka anatupa habari kama hizo, kama huyu bwana Sharifu bwana ALWI IBNU SHIHAAB alivyotueleza juu ya mtu kaamua tu sasa, huyu ananiomba Mungu mpe pale, kampa. Na huu ndio mkataba tuliokuwa nao mimi na nyinyi katika darasa letu hili, kwamba nyinyi na mimi tumpende Mungu kuliko tunapenda kingine chochote. Afu mimi na nyinyi tuombeane dua kama alivyosema, nilichonipa mimi ni kikubwa, hakija kutolewa na mtu. Mtu aweza kutoa magorofa, mtu mamilioni, lakini mtu asema umri wangu nakupa wewe. Na wallahi nimetakiwa na watu wengi, si mmoja si wawili. Na mimi kuna siku ambayo niliona leo ndio kifo changu, na niliiona kabisa leo mimi nakufa, na nilikuwa nifie South Africa, lakini nilikuwa na uhakika hasa nakufa, na nilikuwa niko na Habib Omar ibn Hafidh kule South Africa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakisimamisha kile kifo. Mimi nilikuwa namuona kabisa anarejea, yeye yupo, mimi nilikuwa tulikuwa tuko wote Cape Town, alafu baadaye akatangulia yuko Johannesburg, sisi tuja kwa gari polepole. Naona sasa kikaa kwamba Habib Omar arudi, anabidi anashindwa kuondoka baada ya kifo changu, aweze kuniswalia niko South Africa, na naona kabisa. Na kweli tulipokuwa njiani, Mwenyezi Mungu akamfanya tena kitaka kuniua maji yangu ya dua. Kwa hiyo maji yangu ya dua alikuwa vipi? Ni wote mwajua maji ya dua kwamba mtu akianywa Baadaye anakuwa kama na usingizi mwingi, au akitibiwa akipona anakuwa na sasa. Yule ni maji ya dua hajawahi kuyanywa, akafanya kazi. Kawaida yake ni kuto kusinzia akiendesha gari hata iweje, lakini siku hiyo akalala bwana. Mimi nimewekwa kiti cha mbele, dereva uko kwenye kama vile costa, unaona, kalala, gari yatoka nje. Yule wa upande wa pili ndio akamkwepa, anakampigia mahoni, akamka. Kwa ile ajali ilikuwa itokee, na mtu wa kuumia zaidi ilikuwa ni mimi, na ilikuwa nife. Lakini dua zenu mmeniombea, Mungu kaniongezea sijui nani mchango wake katika nyinyi, kanifanya nimerudi mpaka leo niko na nyinyi. Nimekwenda mimi ili mueleze kwamba dua zenu zafanya kazi, na Mungu nami azifanye zangu zifanye kazi kwenu.
Amin.
Mwaka nimekwenda Moroko kule kwenye mikutano, nikaumwa sana na kichwa mpaka nikapandishwa kwenye ambulance kilomita 200 kwenda kupata tiba sehemu nyingine. Inshallah nimsumbua mwanangu wa kiume, nilikuwa nimekwenda naye, tukaa niko naye, aliona maajabu maskini, baba ananifia. Tumekwenda nikaingizwa kwenye ultrasound, sijui MRI, sifanyaje, wanajua wenyewe majina yao. Ile ni mashine ambayo watumbukizwa umafu unaachwa huko, sijui afu unakuja kutolewa. Sijui ndio CT scan, watajua wenyewe, lakini sio ile kwamba umeguswa hapa afu unaguswa hapa, hapana, unaingizwa kabisa ukatokea mbele
Sita.
CT scan. Waliponipima, kwa sababu kichwa kilikuwa kinauma sana, walipomaliza madaktari waliitana, na kisa kama hiki nimekisikia pia leo hii kwenye YouTube wa shekhe mmoja ambaye ni imamu wa haram hivi sasa, anasema na yeye aliponea chupuchupu katika jambo kama hilo, na nilipoliona anasema kile kisa chake, nimemwomba Mungu anijibu na mimi, na naombeni na nyinyi, kila mmoja atibiwe.
Amin.
Mungu zawadi gawa, kwani Mungu wewe unapungukia ukigawa upungukiwi? Na leo naomba pia kwa dua alizosoma Sharifu hapa, wageuze watu wawe mawalii wa Mungu hapa, wapenzi wa Mungu. Na mtu ambaye kakamatwa na sheitani kule kukamata aachiwe leo. Yaani Mungu tuachie wote tuwe huru katika kuabudu ya Rabbal Alamin. Basi nikapimwa, kusema daktari wanakuja, ajabu kweli kweli. Kwa kweli naelezeni ili mjue ukubwa wa Mungu na mjue mimi hivi sasa sipati jibu ila ni dua zenu. Kwa hiyo naomba sisi msingi wetu mkubwa mimi na nyinyi, na mtu asiimisi kwenye darasa hizi anakosa mambo makubwa kama hivi ninavyosema, tupendane kwa ajili ya Mungu. Tupendane kwa ajili ya Mungu, itikieni amin.
Amin.
Ya, alafu tuombeane dua nzuri. Madaktari walipokuja, wanakuja kunipima, wameona hivyo vipimo walivyoviona, wanakuja sasa, wanakuja wakaja wa kwanza, wa pili, wakakuja watatu, watatu naona wanaongezeka, wakuwa wanne, watano, sita. Kwa wana mkutano gani hawa? Waambia Sheikh, tunakuomba hebu kunjua mkono. Nakunjua, kunja. Naambia nakunjua, nakunja, nyanyua, nikanyanyua. Sasa imenyanyua tayari. Naona hawaridhiki, naona hawaridhiki. Anasema nyanyua yote miwili, nyanyua. Hapo kila nikinyanyua naona kama bado wananiangalia. Mama, kuna nini? Ambia ngoja. Sisi hapa tuko wangapi? Ambia nyinyi si kadhaa. Naambia. Wanauliza sita toa mbili, tatu. Kama si maswali ya darasa kwanza. Naambia. Na wajibu. Basi wakaendelea kuongeza mahesabu yale, najibu kila mtu anajibu tu, wakaenda kwenye mahesabu mazito. Nikamwambia sikilizeni, mtapata majibu yasiyo sahihi. Mnanikuzia majihesabu yenu wakati mimi darasani sikuwa mwanahesabu. Kwa hiyo nitakosea, afu mtadhania kwa sababu ya vipimo vyenu mlivyoviona, kumbe ni mimi mwenyewe tangu zamani hilo jambo si langu. Niulizeni maswali ambayo kama mnataka mpime akili, ulizeni kuhusu akili yangu, swali ambalo unajua hawezi kujibu mtu ambaye hana akili. Kaanza kuniuliza yale maswali, kiniuliza na wajibu. Sasa na mimi nina ujuzi fulani, naweza kuniuliza swali nikaamua nikujibu zaidi ya vile ulivyouliza, nikawa nafanya hivyo. Wakashtuka, ni wewe kweli? Hebu simama tembea. Nikamwambia kwani kuna nini?
Wakaniambia mishipa ya mwili wako yote imenyauka. Kwa Kiarabu mwenyewe aliniambia uruqu jismika mashnuqa, yani mishipa ya mwili wako imenyongwa yote.
Lakini wanashangaa unanyoosha na
Sasa tushangaa, mbona unaweza kufanya kila kitu? Basi Mwenyezi Mungu kama alivyoniponya mimi na nyinyi awaponye. Mwenyezi Mungu kama anavyoniokoa mimi na nyinyi awaokoe. Mwenyezi Mungu auokoe Uislamu katika nchi yetu, usidhalilike wala usifedheheke wala usiingie mpasuko kwa uwezo wa karama hizi zilizozitaja. Mashekh kwenye kitabu hiki Sheikh Abdul Wahhab bin Ahmad bin Ali Sha'rani anasema mtu asikae kikao chochote ila aeleze utukufu wa Mungu ili watu wazidi kumpenda Mungu. Ndio maana ameyataja haya. Mungu aitikie dua zetu. Imetosha. Naomba wale ambao hawakuona message, naomba leo sikiliza pale kwenye meza kina mama ambao hawakupata message waandike majina yao pale, ambao hata kama ni wewe wa zamani andika jina lako pale, hata kama ni wewe Abdallah, kwa sababu nikwambia. Kwa sababu gani? Ninyi wengine, mfano kama leo Sharifu amekuja, mimi sijui, ni mambo yamenitinga. Kama mnavyojua tuna hilo sakata letu. Sasa ile sakata kula muda yeye hamjui. Sasa imekuja taarifa, mimi nikatuma kwenye mtandao, nikajua kina Banza kina nani watajua, wataandaa. Kuna kucha asubuhi hakuna anayejua. Pale pale ndio wakawa wanajua. Sasa nisajilini wote, Sultani sijui nani, eti nao pia hawapati message. Mpate message Banzi, wewe umepata message?
Sijapata shida, nimekuja kushtuka.
Sajili jina lako kule, sajili jina lako na namba yako Kwa sababu mimi hivi sasa, zamani kwenye darasa hili yale maji ya dua nilikuwa nabeba mimi kutoka kwenye gari, si ndivyo jamani?
Inshallah. Sasa mpaka spika unafunga.
Hivi sasa nafanya hivyo tena. Hizi speaker nilikuwa nafunga mimi ya mimi mwenyewe ndio nilikuwa nikifunga na mitambo, fundi mitambo mimi mwenyewe, kila kitu kwa mimi mwenyewe. Hapa nilikuwa naongoza mimi, Mungu ndo akajalia kina Banzi hao pole pole walianza kina Ustadh Hamisi na imamu wa msikiti wa Fisabilillah, maskini Mungu amrehemu. Sasa nakwenda jamani, nakwenda napungua, nakwenda nikiwa napungua, na nasema kabisa siku kama hii imetokea, nyinyi ndio mwasiliano na shangazi yenu huyo mwenye kutukwambia kila kitu mchangamke, majukumu yamekuwa mengi na umri unakuwa mkubwa, lakini najua nyongeza zipo, pamoja na afya, mniombee na afya na uchaji wa ziada. Yaani kila siku niombeeni Mungu aniongezee uchaji, naombeni. Alafu Mungu aniweke pamoja na waja wema ninaowataja hawa, kama alivyosema Sheikh kwamba mimi napenda nikakutana na Abubakar nikaone pale alipoumia, mimi napenda hivi. Hiyo ndio ndoto zetu. Wewe hapa unakuja na unatamani kukutana na sijui mpiga mziki gani bana, wewe anakupeleka wapi huyo? Badilisha kama nafsi yako haijabadilika kupenda waja wema, ilazimishe. Hata sadaka yako toa, sema natoa sadaka hii, Mungu nifanye niwajipende waja wema, niyapende mema, niache mabaya. Mungu atubariki na atubariki darasa letu na ilinde nchi yetu. Na ndio kubwa hili jambo ambalo liko katika nchi yetu sasa hivi ambalo liko kwa upande wa Waislamu, tuombe Mwenyezi Mungu kwa dua ambayo tutasoma hii ni mudharia hii hapa Mungu alizidi ajalie kheri, yaani aliendesha kwa ufundi wake, na kila mmoja apewe alichokusudia.
Amin. Amin.
Al-Fatiha.